Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah yakhluqu ma yashau wa yakhtar nashkuruhu ala ni'amihi almidrar wa nas'aluhu min fadlihi alghazzar nashhadu an la ilaha illa Allah alwahid alqahhar wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu almustafa almukhtar sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi albararatu alathhar almuhajiruna minhum wal ansar salatan wa salaman daimaini mutaaqibaini bitaaqubi llaili wan nahar. Amma ba'd, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anatuwezesha na kutuafikisha kuwa wenye kuneemeka kwa neema ya siha na afya njema mpaka kufika muda huu tunaoshuhudia usiku wa 12 tukiwa tumeikamilisha funga ya 11. Tunamshukuru Allah na tunamwomba Allah atutakabalie. Mama Aisha radhiallahu anha alimsikia siku moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisoma aya ndani ya Qur'ani, alladhina atau ma utu wa qulubuhum wajilatun, kuna watu huwa wanajitolea walivyopewa hali ya kuwa nyoyo zao zina hofu. Mama Aisha akamuuliza, ni wale ambao wanafanya mema hali ya kuwa wana madhambi? Yaani mtu anajitolea sadaka kutokana na mali ambayo Allah alimjalia, alafu moyo wake unaogopa. Mama Aisha akabidi aulize kwamba hawa wanakuwa walikuwa na madhambi ndio maana wanahofia Mwenyezi Mungu hatopokea matendo. Mtume akamwambia hapana, hao ni waumini safi kabisa, imani yao imekamilika, hawana shubha yoyote, bali muumini wa kweli ni yule ambaye hutenda baada ya kuafikishwa na Allah kutenda, kisha hofu yake ikabaki, sasa je, nilichokitenda Allah amekikubali? Ukiwa hivyo utafanikiwa, kwa sababu utamuomba sana Mwenyezi Mungu. Kinyume chake ni mtu kutenda halafu akajawa na kiburi kwamba si nishamaliza, nishajivua mzigo. Unachokitenda hakimuongezei Allah chochote au lolote, anao uwezo wa kukipokea au asikipokee. Kwa hivyo usiingiwe na kiburi baada ya kutenda. Kila unapokamilisha jambo la kheri, mlilie Mwenyezi Mungu, nipokelee. Ndio maana na sisi hatusahau wakati mwingine kumwambia Allah, Allahumma rabbana taqabbal siyamana, Mola wetu tunakuomba ututakabalie funga zetu au swaumu zetu. Sio mchezo, unaweza ukafunga na asipokee ukawa ulishinda na njaa tu na kiu. Allah atuepushe na hayo. Leo tulisema tutachukua hadithi mpya katika mlango huu. Huu mlango unazungumzia ni swaumu zipi ambazo ni bora, ni swaumu zipi ambazo ni bora kuliko swaumu nyingine. Ndio maana tulianza na hii ya kuunganisha, ili mtu asije akaona kwamba kuunganisha ni bora, kawia kula kumbe ni bora. Sio hivyo. Leo tuna hadithi ya Abdullahi ibn Amri ibn al-As inasema, an Abdillahi ibn Amri ibn al-As radiyallahu anhuma qala ukhbira an-nabiy sallallahu alayhi wasallama anni aqulu wallahi la asumanna an-nahara wa la aqumanna al-laila ma ishtu. Huyu bwana anasema zililetwa habari kwa Mtume kumhusu yeye. Watu walileta habari za Abdullah ibn Amr ibn al-As wakazipeleka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba huyu bwana alikuwa ameweka nia, ameweka azma Akasema wallahi, kala kiapo, wallahi la asumanna, la asumanna, akaweka lamul qasam, akaweka na nunu taakidi, viapo au vikazio vitatu, kiapo, nuni ya kiapo na nuni amini, lamu ya kiapo na nuni ya kukazia. Wallahi nitafunga milele mchana, wala aqumanna laila, na nitasimama kisimamo milele usiku wote, maishtu, muda wote ambao Allah atanifanya kuwa hai. Yaani sitakulaga tena mchana, sitalalaga tena. Ona ni jitihada ndogo hii katika ibada, yaani kusema na umri wako hivi sasa una miaka 30 mathalan, Mwenyezi Mungu amekupatia miaka mingine 30 ya kuishi. Kuanzia sasa we kila mchana Monday to Monday unafungaga, usiku Monday to Monday usiku we ni kisimamo tu, sio mchezo. Yani kwa lugha fupi tunaona huyu jamaa mcha Mungu, mcha Mungu si mchezo. Yani anafungaga Monday funga ya kawaida, Tuesday anaijua mwenyewe, Wednesday pia anaijua, Thursday ya kawaida, Friday, Saturday na Sunday anajua ye mwenyewe, lakini anafunga sunna hiyo, taqarruban ila Allah. Yeye kaipa nyongo dunia. Zahid mkubwa huyu, kaipa nyongo dunia. Kwa hivyo watu walipomsikia amekula kiapo hicho, akapeleka habari kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema kumuuliza sasa huyu bwana, nimeambiwa kadhaa kadhaa kadhaa, anta alladhi qulta dhalika, wewe ndio uliokula kiapo ukasema maneno hayo? Umekula kiapo utafunga milele mpaka ufe, utakuwa kazi yako kusimama kisimamo usiku mpaka ufe, wewe ndio uliyesema hivyo? Faqultu lahu qad qultuhu bi abi anta wa ummi, ndiyo nilisema hivyo, namtoa baba yangu na mama yangu kafara, siwezi kukudanganya. Qala, Mtume akamwambia fa innaka la tastati'u dhalika, hicho kiapo ulichokula hutokiweza, hutoweza kufanya hivyo. Fasum wa aftir, chukua utaratibu wa kufunga siku, siku nyingine ule. Wanam wa qum, jipe utaratibu wa kuwa unalala kisha unaamka unaswali, au unalala siku kadhaa, siku nyingine unaamka. Wasum mina shahri thalathati ayyam, wasum mina shahri thalathata ayyam, na funga katika mwezi, ndani ya mwezi mmoja huo unafunga siku tatu tatu, kila mwezi siku tatu. Fa innal hasanata biashri amthaliha, Allah hulipa wema mmoja kwa 10 mfano wake. Kwa hivyo hizi siku tatu itakuwa umefunga siku 30 na mwezi ni siku 30. Kwa hivyo kila mwezi katika miezi 12 ukiwa ulifunga kila mwezi siku tatu tatu, maanake we kila mwezi ulifunga. Kwa hiyo kila mwaka wewe utakuwa unafunga kisawabu, lakini kivitendo ulikuwa unafunga siku tatu, hiyo itakutosha. Wadhalika mithlu siyami dahr, ukifunga hizi siku tatu ndani ya kila mwezi na kila jema ni 10 mfano wake, utakuwa kama umefunga mwaka mzima. Qultu, Abdullahi akajibu akasema, inni la atiqu afdala min dhalik, nanipa chance ya kufunga siku tatu, mi naweza bora zaidi ya hivyo, yani naweza zaidi ya hizo siku tatu. Mtume akamwambia, qala, akasema kama ni hivyo, fasum yauman wa aftir yauma, kama una shauku ya kufunga siku tatu hazikutoshi, basi jipe utaratibu, unafunga leo, kesho unakula, kesho kutwa unafunga, mtodogo una hivyo. Kwa hivyo ndani ya siku 30 wewe utafunga 15. Hii funga ya hivi inaitwa funga ya Daudi. Kwa hiyo akamwambia funga siku na ule siku nyingine. Kwanza alimwambia fasum yauman wa aftir yaumain, funga siku na ule siku mbili, siku moja mbili unakula, ya nne unafunga mbili nyingine hivyo.
Qultu inni la atiqu afdala min dhalik, akasema naweza zaidi ya hivyo, zaidi yani kufunga siku moja mbili nikala, ya nne nikafunga, naweza mi, bora unipatie nyingine. Akaambia fasum yauman wa aftir yauman, ndio hii ya Daudi, kula siku moja au funga siku moja na ule siku nyingine. Siyamu Daud alayhi salam, hiyo ni funga ya Nabiullahi Daud, sala na salam ziwe juu yake. Wa huwa afdalu siyam, na hiyo ndio swaumu bora zaidi. Fakultu, Abdullahi akajibu baada ya kupewa hii chansi ya saumu ya Daudi akasema, inni la atiqu afdala min dhalik, mimi wallahi naweza funga zaidi ya hiyo, niongezee. Faqala la afdala min dhalik, hakuna funga zaidi ya hiyo, hakuna funga bora zaidi ya funga hii ya Daudi. Kwa hivyo usitake kuleta uzito hapa kwenye dini, usitake kuleta uzito kwenye dini. Riwaya nyingine inasema la asumu la sauma, samahani, la sauma fawqa sauma akhi Daud alayhi salatu wassalam au alayhi salam shatra dahri fasum yawman wa aftir yawma, hakuna funga bora inayozidi funga ya ndugu yangu Daudi alayhi salam. Hiyo ni nusu nzima ya mwaka. Hivyo funga siku moja na ule siku moja. Kabla hatujaja kuangalia huku, kuna watu wengine walikuja nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba walikuwa wakimwangalia Mtume kama kiigizo, kama huku nyuma tulivyoona. Sasa siku moja wameisoma Qur'ani, Allah anasema ndani ya Qur'ani, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, hakika sisi tumekufungulia au tumekupa ushindi ulio wa wazi ili apate Mola wako kukusamehe yaliyotangulia katika madhambi yako na yatakayokuja. Yaani ashakusamehe Mola wako madhambi yako yaliyopita na mengine ukitaka utende ashakusamehe tayari, ashatangaza msamaha. Sasa wakajiuliza, Mtume kwani kuna kipi anachokifanya ambacho sisi hatufanyi? Kwa sababu Mtume, ndugu zangu, kuna watu walikuwa wanamuiga, hata kama akiongeaga anakaa hivi na wenyewe wakiwa wanaongea wanakaa hivyo hivyo. Yaani kama Mtume alikuwa mrefu akipita pale ni lazima ainame, hata kuna mwingine akipita pale hata kama ni mfupi anaishia pale kwenye switch, lazima ainame. Maadamu tu Mtume alipita pale akainama. Walikuwa wanamuiga hivyo. Sasa wanaona mbona Mtume katangaziwa msamaha kiasi hichi, wakati sisi tunatenda kila anachokitenda yeye na sisi tunatenda. Huenda kuna mengine anayafanya kwa siri ambayo sisi hatuyajui. Wakaenda nyumbani kwa Mtume kwenda kuuliza, hakuwepo. Wakakuta wake zake, wakauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa ana ibada gani za siri anazofanyaga? Akaambiwa hakuna lolote, hakuna kubwa, ni haya haya anayokufundisheni. Jumatatu anafunga, 4 na 5 anakula, Alhamisi anafunga, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili anakula. Siku mbili tu katika wiki ndio za swaumu kwake. Alafu huwa kuna wakati analala mpaka anashtuka asubuhi anaswali alfajiri, lakini kuna wakati mwingine anaswali kisimamo. Kwa hivyo kuna wakati hulala na kuna wakati huamka akaswali. Masahaba akasema hivyo tu, mbona hayo madogo alafu amepata mambo makubwa? Ndo akala kiapo sasa, wallahi kama ndo hivyo mimi sitolalaga tena, nitakuwa ninasali tu kisimamo. Mwingine akala kiapo, kama ndo hivyo wallahi sitokulaga tena mchana, nitakuwa ninafunga tu. Mimi sasa itabidi nijitenge kwa ajili ya ibada, siowi kabisa. Alipokuja Mtume na wale watu wamezungumza mbele ya wake zake, wake zake wakaambia, kuna watu walikuja hapa wakaja kuuliza wewe unafanyaga ibada gani? Tukawaambia, wakasema hivi na hivi na hivi. Mtume akashtuka, Akakimbia haraka msikitini, kaambia, nasikia, kapanda kwenye mimbar kabisa, nasikia katika nyinyi kuna watu wamekwenda nyumbani kwangu kwenda kuulizia kuhusu ibada ninazofanya. Wameambiwa wakazidogesha, wakaziona ni ndogo, wao wakaona wachukue au wajitwishe ambazo ni kubwa zaidi. Sikilizeni nikwambieni, Mimi ni mcha Mungu zaidi kuliko nyinyi, mimi namjua Mwenyezi Mungu vizuri zaidi kukushindeni, na mimi ninamuogopa sana Allah kukushindeni. Sikilizeni bwana, yeyote ambaye atakwenda kinyume na mwenendo wangu hatakuwa katika mimi. Pamoja na ucha Mungu wangu, mimi huwa ninafunga na siku nyingine ninakula, mimi huwa ninaamka na siku nyingine ninalala, na mimi nina wake. Wewe unajifanya mcha Mungu unakataa, hautakulaga tena eh? Hautalalaga tena, hautaoa tena? Hapana, msithubutu kwenda kinyume na mwenendo wangu. Kwa hivyo tunarudia tena kusisitiza jambo, dini hii haitaki jitihada katika kuzua na kuanzisha. Hii dini imekamilika. Kustiki katika sunna ndio njia ya kuona uzima wa milele, ndio kuiona pepo, na si kuleta juhudi na bidii za kujitengenezea. Ndio maana mnaona kuna mambo mengi mnaweza mkenda pahala mkawa mnayaona au kuyasikia, hapa hamyapati wala kuyasikia kwa sababu hayapo katika mwongozo. Kuna misikiti kama hii Ramadhani utasikia kila baada ya swala la ilaha illa Allah nastaghfirullah, watu huko nyuma andika nastaghfirullah, nas'aluka aljannata ya ilahi wa na'udhu bika minan nar, minan nar, kama kakwaya fulani hivi, minan nar, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Na watu wanasinzia, maana kasauti kanatengenezwa vizuri, fa'fu anna ya karim. Shekhe, haya mambo hayapo katika dini, hata kama maneno ni mazuri hayamo katika dini yetu. Fanyiana hivi. Mama Aisha alimuuliza Mtume kuhusu kumi la mwisho ambalo ndo la Lailatul Qadr, nikipewa nafasi ya kuweza kuudiriki huo usiku, maneno gani ni aseme? Mtume akamwambia sema hivi. Hakuwa anamuimbisha na alikuwepo, wala Mtume hakwenda msikitini kuanza kuwaimbisha maswahaba, ni kila mmoja ayaseme kwa nafasi yake kwa wingi. Basi jama, tukae kwenye sunna, ndo njia ya kufaulu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.